Puani ninavyokuambia.
Tulizana, tulizana mama, tunaenda wapi? Eh? Unaenda wapi mama? Utapata shida wewe. Fikiria zamani ukuwa hivyo. Eh? Ukuwa hivyo, kuwa na umbo kama hilo. Umekuja hapo umependeza. Mwanamke unawaka kule kwenu kuna shida mama, kumbuka kuna ziki kule, utapata tabu.
Hivyo eh? Yaani nitakwambiaje?
Eh, utakula tembele.
Bora nikale tembele kwetu. Bora nikale mchuzi kwetu, ikibidi hata pumba nibugie, lakini kuliko kuendelea kukaa humu ndani nyumba isiyokuwa na amani, nyumba kila siku naning'iniza nafsi mimi kama nakula tambi, eti kisa kula vizuri sijui nini. Sikiliza nikwambie, baki na maisha yako.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Niache.
Sikiliza nikwambie. Hivi katika yote unaohesabu mabaya yangu mimi, yote unaozungumza kwenye hilo kapu la mabaya yangu, hakuna hata jambo jema nishakufanyia wewe mwanamke. Hakuna hata chema chochote ambacho ukioni ni ambacho nimekufanyia wewe.
Haijalishi. Haijalishi kabisa, kwa sababu hayo mema unayosema ni machache, mabaya mengi. Unaniumiza sana moyo wa mwanaume. Wewe mwanaume gani kwani? Mwanaume wa aina gani wewe usoridhika wewe?
Mi mweusi.
Nakwambiaje, yani nimemaliza ufundi wote nilofunzwa na mama, nilofunzwa na kungwi, bado uridhiki. Wewe mwanaume wa aina gani? Nimechoka.
Na mimi nataka nikuulize wewe au makungwi zako na masomo wako wote walokufundisha, hawajawahi kukwambia kwamba sisi wanaume hatuliziki, tuna tamaa? Hawajakufundishaga hicho?
Hata kama una tamaa.
Hii ndio tulizane, tulizane.
Sikiliza, wanaume wote wana tamaa, lakini wewe kesi za kwako zimezidia.
Tatizo nini? Piga filimbi offside kama zimezidi.
Kwa heri.
Tatizo nini? Sasa sikiliza basi.
Baba, baba niache.
Halo. We mwana wewe. We sasa mwana. Mbona unakuwa na roho mbaya hivyo lakini wewe unakuwa na roho mbaya, unanipa wakati mgumu mimi kama huo. Eh? Usiku mzito wewe mwanamke. Mbona hutaki kuelewa wewe? Eh? Mbona unanifanyia hivyo? Mimi nitaanza kuhangaika kuanzia leo. Shughuli kulala peke yangu. Na nikilala naota ndoto za hatari hatari, mara nifukuzwe na ng'ombe mwenye mapembe makubwa, mara nifukuzwe na jitu, mara nifukuzwe na vibwengo, kitoto kidogo kina macho makubwa kama kirikuu. Usinifanyie hivyo wewe mwana wewe. Wanawake wengine wanakuwaje? Hawataki hata wenzao wapate raha, wanataka wao tu. Hawajui kama wao wako wengi kuliko ni sisi. Mimi ninachofanya nawaonea huruma tu wale wanawake wengine, na wastiri aibu zao. Eh? Tunastiriana tu kama hivyo. Wanawake wengine wana taabu sana. Hataki hata mwenzeni mstiri. Si mambo magumu haya. Sasa unataka mimi nioshe vyombo peke yangu mimi wewe? Nyiwe nafua nizamu ya kudeki, unaona deki mwanaume mimi na ndevu zangu mimi hapa. Mbona kudhalilishana haya?
Karibu mwanangu.
Asante mama.
Mbona na mabegi saizi?
Yaani mama, nachokuomba kwanza nipokee twende ndani, nitakusimulia baadaye kilichotokea.
Haya mwanangu, karibu mama. Ehe, mwanangu niambie habari za huko.
Mama, mimi nimechoka. Na hivi ninavyokuambia mama, mimi ndoa imenishinda.
Kushinda?
Ndiyo mama.
Kisa cha kukushinda ndoa?
Ndoa imenishinda kabisa mama. Mama, mume wangu malaya. Mume wangu ni muhuni mama, sijui hata nikwambie nini ili unielewe. Mwanamume kivuruge mama. Hapana, nimechoka mama yangu.
Ni kweli umechoka. Lakini mwanangu, huwa wanasema kila siku maneno ya mzazi huwa ni unatakiwa uyafuate.
Na mtoto akililia wembe mpe mkate. Mwanangu mimi haya niliyaona toka mwanzo. Niliyaona kabisa kwa sababu yule mwanaume mkulima wangu namjua vizuri alivyo. Lakini kwa vile uling'ang'ania nikaona sina budi ya kuendelea kukukataza. Kwa vile umejionea mwenyewe, umerudi mwenyewe nyumbani. Haya, kutokana na hayo mwanangu, hukuua nyumbani. Kama umeona moto wa kule umeshakuunguza, umerudi nyumbani, hakuna shida. Utaishi hapa ndo nyumbani na mimi mamako nipo. Ila huyu mwanaume kwa tabia alizokuwa anazifanya siriziki nazo kabisa. Na hapa kama umeamua kurudi urudi kweli, sio leo na kesho kaja, oh mama mimi naenda.
Mama, niling'ang'ania kuolewa na yule mwanamume kwa sababu mimi nilimpenda. Nilimpenda kutoka moyoni na sikujua kama tabia zake ndo kama zile. Lakini mama mwenyewe nimenyoosha mikono. Yaani nimechoka, nimechoka, nimemchoka Kesi mama. Sitaki hata kumuona. Hivi mama, Kesi ni wa kutembea mpaka na wapangaji wenzetu? Mama, huwezi amini. Kesi ametembea mpaka na Usi na yule rafiki yangu ambaye nilikuwa nakuja naye hapa nyumbani mara kwa mara. Hivi mama, Kesi kweli mimi wa kunifanyia hivyo? Kama haitoshi, akilewa wanawake zake huko wanachukua simu yake wanaanza kunipigia mama, wananitukana mitusi mama. Mama, mimi nimechoka. Yaani siku zote tu nilikuwa siji kukwambia, navumilia kwa sababu najua ulinikataza, mimi ndo nikang'ang'ania. Lakini mama, nilopitia kule ni magumu mama, hata hivyo nimevumilia.
Pole sana mwanangu. Hata hivyo una moyo. Mimi mama yako nilikuwa siwezi kwa hayo kuvumilia mpaka leo hii. Mimi nisingeweza mwanangu. Ila nashukuru umerudi nyumbani mtoto wangu. Na huo ndio ukubwa.
Sawa mama.
Ila usiwaze lolote lile. Najua umeondoka kwa mauzi labda ya mume wako. Isipokuwa labda moyo bado unapenda mwanangu. Piga moyo konde. Kaa utulie. Tutaishi hivi hivi na maisha yetu. Kwani tulianzaje kuishi mpaka yeye akakuona akakupenda? Si maisha haya haya. Umenielewa?
Mama, mimi nakuahidi hapa nyumbani ndo nimesharudi, tutaishi wote hapa. Chochote tutakula, hata kama pumba mama tutakula. Na ninakuahidi mimi kwa Kesi sirudi. Yaani nimechoka, nimechoka kweli. Mpaka leo nimeamua kunyanyua mabegi mama, kweli nimechoka. Mimi Kesi simtaki tena. Mama, yaani nimefikia hatua mtaani pale mimi tena siitwi mke wa Kesi. Kila ninapopita nanyoshewa kidole mimi. Mke wa Kivuruge wewe ukapita, mke wa Kivuruge wewe ukapita. Mama, mkulima wako wake za watu, twende. Yaani yeye achagui wanafunzi, yaani achagui. Mama, sasa mwanamume gani wa aina hiyo kweli? Ukivuruga wa hivyo kweli? Mama, mimi kule sirudi tena.
Pole sana mwanangu. Nakuomba uvumilie. Naomba utulie moyo wako. Umesikia mwanangu?
Sawa mama. Mimi kweli nampenda, lakini naamini nitazoea na nitaendelea na maisha yangu mengine kuliko mateso mimi niliyokuwa napata kule.
Sawa, nitakuwa bega na kwa bega na mimi. Umesikia mtoto wangu?
Sawa mama.
Pole sana mama.
Ndugu yangu, nimekuita hapa kwa sababu mimi ni mwanaume mwenzio na nina jambo ambalo linanisikitisha sana na linanitatiza. Na story nazisikia, lakini pia nilishashuhudia hata mimi mwenyewe. Kuna mambo ambayo unayafanya katika familia yangu, mimi kama mwanaume mwenzio hajawahi kunipendeza na wala sijawahi kuridhika nayo. Brother, unafahamu mke wa mtu anauma sana. Unafahamu mke anauma mno. Yule mwanamke ambaye una hang naye kila siku, unatoka naye, unaenda wapi, unaenda wapi, unaenda wapi, mimi yule ni mke wangu na ninamgharamia sana. Napoteza muda wangu, napoteza mambo yangu mengi ya msingi kuhakikisha yeye anakula vizuri, analala sehemu nzuri, anapata mahitaji yake yote muhimu. Lakini muda ambao mimi natafuta kula yake, muda ambao mimi natafuta yeye atavaa nini, muda ambao mimi natafuta kuona yeye maisha yake na familia yake anaishije, ni muda ambao unaotumia kufanya ujinga na yule mwanamke. Nimekufuata kama mwanaume mwenzio na nimekuja katika hali ya kishikaji sana, na nimekuja kuambia vizuri tu, na tunaongea kwa busara zangu na hekima zangu, kwa sababu ninafahamu yawezekana ulikuwa hujui au unajua umeamua kuwa jeuri. Nikwambie, mwanamke unayetembea naye ni mke wangu mimi, na inaniuma. Nimekufuata, huu ni mwanzo, nimekufuata kibinadamu. Kama ulikuwa hujui, basi ujue yule ni mke wangu, achane naye. Na kama ulikuwa unajua unaleta kiburi, basi na mwenyewe pia na kiburi vile vile. Lakini nimekuja kuongea kishikaji, kiubinadamu, ili jambo tuliweke sawa. Achana na mke wangu.
Sikiza nikwambie. Oh, kwanza umenisumbua sana. Umeniita hapa, unaniambia ngonjera na hau nyingi, poem za kutosha.
Nataka nikwambie kitu kimoja brother, ambacho kijui. Mimi natembea na mke wako, nenda naye wapi? Nenda naye Mwanza, Musoma, Kahama, Dar es Salaam, au nenda naye wapi? Yaani sikuelewi. Maana naona taratibu zimekuwa nyingi. Nimekuita hapa nikujuze wewe. Wewe bwana, sikiliza nikwambie. Kwanza wewe unadharau sana. Utakiwa una heshima, unaniita kiheshima kwa michongo ya pesa, sio unaniita kwa michongo ya wanawake. Kama unamgharamia si mke wako brother? Ulimuoa kazi gani? Ulimuoa kwa sababu gani? Ulimuoa ili umgharamikie yule mke wako. Kama unapambana naye kumgharamikia, mgharamikie. Mimi simuelewi yule mwanamke kwanza unamzungumzia. Oh, naomba achane na yule mke wangu, mwanamke mimi simuelewi. Kweli tumeitana sisi ni wanaume, mimi mwanaume. Tumeitana kiume. Wanaume tukiitana tuelezane michongo ya wanawake. Haya mwanamke, sikiliza nikwambie, amejaa hivi. Kila sehemu ukizunguka, anywhere, mademu kibao. Na wameumbwa wengi kwa sababu ya sisi kuja kutuburudisha. Wewe ukitaka unaweza kuongeza mwingine, ukitaka unaweza kumpata huyu, ukitaka unaweza kumpata yule, kwa sababu mwanamke wako hana alama, hana muhuri kwamba umepigwa muhuri pap, huyu ni mke wangu apigwe muhuri hapa kwenye paji la uso. Angekuwa amepigwa muhuri kwenye paji la uso, nani angemtongoza? Nani angemfuata? Kwa sababu ukimwangalia unaona kaandikwa mke wa mtu. Sijui kama unanielewa, sijui kama unanielewa vizuri. Lakini shobo shobo hizi za kuwa unakuja unaitaita watu tu, yule hujazaliwa naye wewe. Umezaliwa naye yule? Hujazaliwa naye. Sasa kama unamhudumia, mhudumie tu, sababu umechukua goma uliweke ndani. Maana kuoa ni kumchukua mwanamke aje akupe raha. Kula raha baba na mke wako, eh? Lakini issue za kunisingizia kwamba mimi natoka na mke wako, sijui natembea na mke wako, sija kutoka na mke wako kwenda naye popote wala kutembea naye, kwa sababu yeye ana miguu yake na mimi na miguu yangu. Maybe ana sehemu zake anazoenda. Jaribu kukaa naye kumuuliza vizuri mke wako. Na hujafanya research yako vizuri brother. Wewe hujafanya research yako vizuri. Unakurupuka kurupuka kukurupukia watu. Yaani una shobodundo la kuwafuata watu. Mimi ni mwanaume brother. Sipigwe mkwala wa kichokochoko kama huo unataka unipiga. Sijui kama unanielewa. Na sijawahi kuzinguliwa na mikwala ya kindezi ndezi. Unajua bana mwanangu ngula sana wewe. Wewe mgoroko sana kachau wangu. Yaani katika watu wa goroko wewe mgoroko kweli kweli. Yaani wewe unaonekana mwanaume fulani gentleman, lakini una mambo ya kirofarofa. Yaani wewe ndio kukaa kupigizana kelele za wanawake kwamba mwanamke wangu ananisumbua, anampenda kweli, amgharamikia wapi na wapi wewe. Mapenzi ulianza wewe brother. Watu wameanza mapenzi kitambo na wameshindwa. Mimi nakupa ushauri wa bure mshikaji wangu. Wewe kama unaona anakusumbua, piga nyama chini, wa nini ukae naye? Mwache. Tafuta mwanamke mwingine, tia ndani. Sio kama umenielewa bro. Acha mambo yako bwana.
Nikwambie tu jambo jepesi. Nimekwambia mwanzo kwamba nimekuja kwa nia njema sana na nimekuja as a friend. Lakini aliyemfundisha chui kula binadamu ni binadamu mwenyewe. Kuna Waswahili wanasema kwamba dunia inaumba na maneno ya binadamu yanaumba. Vile ambavyo unaniumba mimi niwe, nitakuwa vile ambavyo unataka. Ndio maana nimesema kwa mara ya kwanza je, tuzungumze na wewe kishikaji, kiubinadamu kama wanaume. Sababu mimi mwenyewe pia mboa inaiweza vile vile. Kitu uje tuongee kishikaji, kibinadamu kama wanaume. Ila kwa sababu wewe unaleta tantalila, unapita hivi, unapita hivi, unapita hivi, sawa. Ila aliyemfundisha chui kula binadamu ni binadamu mwenyewe. Anifundisha.
Okay.
Na nikifundisha nikafaulu masomo yako vizuri, hiyo siku utakuja kuamini kile ambacho nitakuja kufanya. Unajua Kiche, nimekuita huko kwa makusudi maalum. Unajua mimi na wewe ni wanaume na mwanaume ndo kichwa cha familia. Sasa hakuna kitu kinaniuma kama kuona mimi nateseka huku na mwaga jasho huku nahangaika, nafanya kazi, napambana, mke wangu ale vizuri, aishi maisha mazuri, akae angalie TV ya relax, lakini anakuja kutokea tu mtu mmoja wa ajabu ajabu ambao simuelewi, anakuja anaingilia ndoa yangu na kujifanya yeye kuwa ndo mimi na mimi kunifanya kama vile sina akili, sina lolote kwa mke wangu. Kiche, nimefuatilia kwa muda mrefu sana. Nimegundua kuna kivuruge mmoja anatoka na mke wangu.
Aswa. Yaani wewe kivuruge unayemsema hata mimi kwangu vivyo hivyo kwenye familia yangu.
Sasa ukishajua tatizo, ujue kupata tatizo sio shida. Shida ni kulijua tatizo na kulisolve. Tumeshajua huyu kivuruge ndo tatizo. Sasa mimi nataka nifanye kitu ambacho dunia nzima itanishangaa. Nataka nifanye kitu ambacho kila mtu hatakuja kuamini kwamba hivi ni Mrope ndo amefanya hichi kitu kweli. Na nikwambie Bwana Kiche, mimi naandaa mkakati maalum.
Aswa. Hilo ndo la muhimu zaidi.
Na huu mkakati itakuwa funzo kwake na kwa watu wengine wote.
Mimi tabia yani mimi nitafute hela kwa shida, nakula kwa shida. Afu mtu yule kinjeki ni lofa tu. Hana hii, hana maisha yoyote, hana nguo nzuri, kusema kwamba sio ana nyumba na gari, yani ni falafala tu mmoja mjini atembea huko huko, si ndio vibenteni, si nani huko, yani nini? Chakaramu tu basi yese.
Yaani kikubwa ulichosema tumfanyie mikakati tu basi.
Huu mkakati dunia nzima itakuja kustaajabu.
Wewe bwana. Wewe bwana.
Bwana vipi, mbona mnasumbua sumbua watu makelele? Vipi bwana utatizo? Bwana, kwani tatizo nini bwana wewe? Tatizo nini wewe?
Nisikilize vizuri wewe. Sasa kwa sababu wewe ni jeuri, unajua kwamba wewe ndio bingwa kutembea na wake za watu, ukijua kwamba geto kwako kuna mafuta, leo nitakuonesha. Nishakwambia mke wa mtu ni sumu na alaye vya wenzie kuna siku vyake pia utaliwa. Naomba mafuta.
Hii mafuta nini jamani?
Ukiona japo.
Hii na hii jamani, mimi mtaniua.
Nasema hivi leo utajua kwa nini mke wa mtu ni sumu.
Mtaniua.
Twenda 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 twenda.
Hii mnaenda kunifanyia nini? Ya misingi
Ingia na
mtaniua mie.